Haji Manara alikuwa afisa habari wa Simba miaka ya nyuma, na wakati Haji Manara akiwa afisa habari wa Simba, mashabiki wa Simba mlimpenda sana. Kwa nini sasa hivi mashabiki wa Simba mnamchukia Haji Manara?
Yaani kweli wakati yuko Simba Sports Club ndio msemaji wetu, na wakati ule alikuwa ni mtu bora sana. Alikuwa miongoni mwa wasemaji bora na hawajawahi kutokea, alikuwa ni yeye. Lakini kumbe hatukujua shida ilikuwa sio yeye, shida ilikuwa ni klabu. Yaani klabu ya Simba ndo klabu bora. Kwa hiyo kwamba hata msemaji akiwa ndani ya klabu ya Simba anafundishwa namna ya kuwa miongoni mwa ubora wa klabu. Kwa hiyo ndio maana kipindi kile mashabiki wa Simba tulimpa saluti na tulimpa saluti na mpaka akazungumza kauli ya kusema klabu yetu iko bora na klabu ya Yanga wenye akili wawili. Watu tulimsupport sana na alipata followers wengi kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo sasa baada ya kuhama Simba kwenda kule ambako alikuwa watukana, akajikuta naye pia kumbe tulikuwa tunambeba sisi Simba, tulikuwa tunambeba, kumbe naye pia alikuwa hana matatizo ya kiubongo. Na ndio maana sasa hivi hana tukisema hakieleweki. Viongozi wa Yanga wapo kimya. Huyu Ahmed nani Ally Kamwe hajaongea. Yeye akasimama na kurupuka na kusema kwamba anatakiwa Iskaria atuombe radhi. Aiombe radhi Yanga, sijui kwamba amekosea. Yeye ni nani? Yaani wewe ni nani? Kwa klabu ya Yanga wewe ni nani? Na ndio maana nasema kwamba Haji Sunday Manara una matatizo ya kiubongo, anatakiwa akachunguzwe. Anatakiwa apeleke nani kwamba hospitali ile nani kwamba vichaa achunguzwe. Kwa sababu yeye ndio amewafanya mpaka wazee wengine wasiokuwa na busara, wazee wengine wasiokuwa na hekima, amewatia ukichaa na kweli ukichaa ukajaa. Unajua kitu moja duniani, kila mwanadamu ana kichaa. Kila mwanadamu ana kichaa.
Ana kichaa.
Ila level ya kichaa ndo hatujuani.
Vinatofautiana.
Si umeelewa? Ila utajua kwamba huyu kumbe kichaa kipo hivi kikishapanda ndio ile Haji Manara. Haji Manara tumekuja kumjua baada ya kuja Yanga, kumbe kichaa cha Haji Manara ni kikubwa tofauti na sisi tulikuwa tunafikiria. Anakuja kushindikiza leo hii vijana wa Yanga hawaambiliki, yani hawaambiliki, wamekuwa mbogo kwa ajili ya Haji Sunday Manara. Maana ali kama hajaongea yuko tu kimya. Kwa hiyo mimi niwaambie katika mtu ambaye mimi ananikera sana ni Haji Sunday Manara. Na anatakiwa mwisho wa siku bado nimwambia Haji Sunday Manara aombe radhi. Yeye ndo mtu wa kwanza anapaswa kuomba radhi. Rais wetu Wallace Karia, baba yetu, baba yangu, hamuombe radhi, haache kiburi. Haji Manara sasa hivi shida yake na kiburi. Na kiburi chake kwa sababu ana hela. Kwa sababu anapata matangazo mengi, kwa hiyo anaeta kiburi, anajua kwamba mimi utanifanya nini. Tumwambie tunamstai sana. Tunamstai sana. Kama visungula tayari visha muaffect, basi aseme basi matibabu madaktari waje kumtibia.
Sasa hivi akirudi kwenye klabu ya Simba mtampokea?
Hatuwezi kumpokea. Na hawezi kurudi Simba. Na Simba hatuna utaila huo. Yaani viongozi wa Simba hakuna viongozi ambao wako bora kama viongozi wa Simba. Sasa Simba pale anakaa nafasi ya nani?
Ahmed Ally.
Eh?
Ahmed Ally.
Semaji la CAF. Unaposema Ahmed Ally ni semaji la CAF. Yaani yule hakuna msemaji ambaye amewahi kutokea katika nchi na Afrika hii kama Ahmed Ally. Pale labda yule hakitaka kutoka, labda aende Azam. Lakini sio Simba. Na Simba hata iweje hawawezi kumchukua Haji Sunday Manara sasa hivi. Hiyo ni katu. Washashtuka. Wamembeba, kumbe wanasema kwamba ni yule halivyo ni saa tuna mzigo wa mavi. Mzigo wa mavi hata ufungeje. Sio chukua mifuko fungasha fungasha tia kwa mfukoni tembea utanuka tu.
Lazima harufu itatoka.
Lazima harufu itatoka tu. Ndio sana Haji Manara. Habebeki. Sasa mtu gani ambaye bebeka? Ana faida gani? Abaki huko kwa klabu ambayo wanafanana akili zao.
Huko ndiko ambapo wanatosha.
Ndo sehemu yake. Ndo sehemu yake. Sio sehemu nyingine.